Sikiza, anasema tufanye DNA baadaye, but my request, aende na mtoto kwake, maana baba mtoto ako pale, alafu DNA ikifanywa, ukweli ikipatikana, mtoto ni hapa, baki hapo.
Shika hivi masikio hivi unisikize. Mtoto uchukue mtoto ni wako, nitajua ni wa mzee wangu DNA ikitoka.
Chukua, uende nayo, Kuja enda na mama yako, ndio huyu mwingine.
Wacha nikwambie kijana, mimi nilikwambia miaka yangu si ya kushinda kubisana na wewe.
Sikiza, hapana, chukua. Ah, chukua, chukua, chukua.
Let me tell you, mimi nichukue.
Chukua mtoto.
Kama ni mahindi nipepese basi niende nayo.
Chukua mtoto. Chukua huyu mtoto.
Kama ni mahindi nipe.
Sikiza.
Kama ni mahindi nipe niende nikasiage.
Huyu mtoto
Nimekwambia hivi mtoto ni wako na ukweli ikitokea nakwambia ungojee ukweli itokee.
ni wanko yako. Anko. Si ndio?
Lakini siku kuja kuniambia mtoto ni mtoto ni wangu, mimi ndio nimezaa.
Nimekubali, lakini enda na mtoto
Kuna message yangu ngoja ngoja ngoja.
bwana yako, anko yako
Kwa hiyo simu kuna message yangu.
ya mzee wako.
Kuna mahali pamesema Muthoni amefanya.
Sina kupea mtoto wa mzee wako. Si Modhoni, bwana Modhoni.
Haijalishi bwana yangu ndio nakwambia.
Sasa kama bwana Modhoni, sikiza tu, ni rahisi.
But excuse me, sikiza.
Ni rahisi sana. Why are you arguing? Why are you arguing? You can accept.
Mzee wangu ni ako na over 40, si ndio?
Listen. Over 40. Eh.
Sasa ndio nakuuliza swali ni mtoto ni, bwana yangu ni mtoto.
Unampelekea mtoto wake.
Unamjua mtoto kama huyu ndiye anatetea kwa sababu anaangaliwa na wazazi.
Mpelekee mtoto wake.
Mimi
Mpelekee mtoto. Please.
nimpelekee.
Eh.
Uko na miguu? Uko na mikono?
Hapana.
Ah, no, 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 uko na akili.
Ako wapi?
Umejaza akili kwa kichwa yako hii yote, lakini huwezi tumia akili uende mtafute wewe, lakini ati hapa ati unipatie mtoto, ati uchukue mtoto, mtoto wangu, mtoto wangu nilizaa mtoto wangu.
Mbona basi fanya hivi. Nimtoe wapi? Wewe kitu utafanya, sikiza. Sikiza. Enda na mtoto, ukishafika na mtoto, akiuliza, mwambie mtoto ni wako, uone atasema nini.
No, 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 nakuuliza mtoto wangu nilizaa. Mimi wewe uko na miguu, si wewe ni mwanaume, wewe ni ndume.
Akikataa niletee. Huyu mtoto ni wake. Mama, chukua mtoto wa mzee wako, peleka kwako.
Wajuaje? Si ulisangia? Iwe ni yeye, iwe sio yeye, ulisangia?
Hapana, huyu mtoto ni wake.
Hukusangia? Kama ni wake, aidha masikio ni yako, ama midomo ni yako, ama meno ni yako, yake miguu, mikono.
Yaani mama, unajaribu ku argue, unajaribu kukataa.
Ndio nimekwambia
Unakataa kabisa, huwezi chukua mtoto.
nimekataa, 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 nimekataa. Kwani utaambiwa mara ngapi?
Shida yako ni nini?
Wewe sijui ni nini.
Chukua mtoto.
Utashinda kuambiwa ni nini mbaya na wewe?
Nini bana? Nini? Bwana wako anafanya tabia, badala ujue na useme.
Nini mbaya na wewe? Wewe si mtoto, unafaa uwe una akili na uwe na akili.
Hii ndio nafasi mzuri. Sikia. Sikia mama.
Sikiza nikwambie.
Hii ndio nafasi mzuri.
Usinisikie unaniita mama.
Ukimpelekea ndio utamshika.
Unafaa unisikize kama mama.
Ndio utajua huyu mtu kumbe anafanyanga nini.
Kama mama, kama mama, kama mamako unafaa unisikize.
Pelekee mtoto. Pelekee.
Ni kweli?
Ah.
Chukua mbegu yako uende nayo, tutajua kama ni ya mzee wangu already akipim hiyo DNA ikitoka, hiyo ndio itasema ukweli.
Peleka mtoto, mwambie huyu mtoto ni wako. Itatoka akiwa hapo.
Akiwa wapi?
Mtoto akiwa kwako.
Kwangu kama nani?
Kwa wa babake.
Kama nani?
Si mtoto wake. Nini?
Mtoto si kuku. Kuku ndio nawachanga kama nimesi.
It is already known. It is already known.
Sikiza.
Hata public inajua this son is not mine.
Sikiza nikwambie. Huyu mtoto, nimekwambia
This is your son of your husband. Are you getting me?
ni ukweli ko, ukweli ko, ukweli ko,
It is your husband. Take the child. Ukweli ni kwamba chukua mtoto. Hiyo ndio ukweli.
ukweli ko nichukue mtoto.
Ni hiyo, uwe hiyo.
Kwani umezaa mpaka wamekuwa wengi mpaka umeshindwa kulea mpaka sasa unapeana watoto.
Listen. Kwa hivyo unamtetea.
Yes, sikumtetea na kuuliza unapeana.
Na utakuwa shocked.
Sasa unapeana mtoto ni kama mahindi na mboso zile zinapeanwa na serikali.
Utakuwa shocked. Utakuwa shocked.
Nimekuuliza swali, mtoto ni mahindi ati unanipea si kama mahindi, enda nayo.
Mama, utakuwa shocked.
Mtoto ana unajua hujui sheria. Wewe kijana wewe unajifanya hati unajua uko na akili lakini hauna akili.
Sheria najua. Sheria najua vizuri sana. Sheria najua. Mtoto huyu hawezi kaa na baba.
Hili ni baraka.
Hawezi kaa na baba.
Kaa nazo hizi ni baraka bana.
Huyu mtoto anakaa na mama.
Mtoto ni baraka, let me tell you.
Si ndio?
Kuna wenye wanatafuta watoto waoni.
Sikiza. Sinafaa kae na mamake.
Si ulishindwa na kazi na ndio maana ulitafutiwa mtoto.
Si anafaa anakaa na mamake.
Ni kama ulishindwa na kazi, kama ulishindwa na kazi, wacha nikwambie.
Huyu anafaa kae na mamake. Mama yake amekimbia.
Let me tell you.
Baba yake si ni, ako na wewe. Chukua yeye.
Umelea miaka 3. Umelea miaka 3. Na from that miaka 3 ongeza miezi 9.
Mimi namwacha hapo uende naye. Mimi namwacha hapo.
Ulikuwa na huyo mama. Wewe umesangia, umeweka mafua, yeye either kama ni kweli ameweka macho.
Mimi namwacha hapo uende naye. Mimi namwacha uende naye. Wewe sikiza.
Ah, wacha kunisumbua mimi.
Sikiza.
Nimekwambia mara ngapi nitaishi mimi sita si.
Sikiza mama. Hakuna mahali unaenda, chukua mtoto uende naye.
Okay, let me tell you. Wewe nani uniambia hivyo?
Unaenda wapi? Chukua mtoto.
Bwana yangu ndiye aweza niambia hivyo.
Ai, utachukua.
Ah, wewe wacha kunisumbua akili.
Wewe ngoja, unaenda wapi? Chukua mtoto.
Wewe nakwambia mimi sitaki ujinga.
Unaenda wapi?
Nimekwambia sitakangi ujinga wewe kijana.
Mama, sikiza wewe, chukua mtoto uende naye.
Kijana wewe utanipea heshima.
Chukua mtoto wako uende naye wewe.
Tupeane heshima. Ah.
Sikiza, unaenda wapi? Rudi huku.
Nakwambia naenda kwangu.
Chukua mtoto unaenda kwako.
Naenda kwangu.
Wewe.
Nakwambia naenda kwangu. Na usinifuate tafadhali. Hey, unijui? Uliniona usiku nikiwa nimemulikwa na gari.
Mama, sasa nipe mic yangu kama unaenda. Mama tu.
Sika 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 hizo vitu zenu. Iende.
Wewe.
Sasa mama umekasirika hivi.
Umejifanya mjanja.
Nakasirika sana sababu huyu kijana
Mama nikuulize.
Kwa hivyo unalea wewe ndio unamfundisha hiyo tabia.
akili hana akili. Achukue mtoto wake aende na yeye. Juu nimemwambia siwezi kania mzee wangu. Kama ni
Nani sikuja ongea na mama hapa kunaharibika kucha huku.
Niongee na nini? Unaona huyu mama
Unataka nikuite?
kama mtoto ni wake, mimi nimemwambia kama mtoto ni wake.
sikiza mama.
Hata yeye amesangia. Aidha ameweka mafua ama ameweka mdomo. Una kweli? Sababu alikuwa kwa hiyo
Swali mama.
Si unaona sasa hii ni naona hii.
kitanda.
Mama, swali langu unatetea bwana yako?
Eh, sikia.
Mtetei? Mimi simtetei.
Unatetea bwana yako?
Namtetea.
Simtetei, yaweza kuwa ni kweli, yaweza kuwa ni uongo.
Na mbona unapingana?
Eh.
Nini kinafanya wewe upingane?
Kupinga kenye napinga ni ati kuambiwa nisikue mtoto.
Hiyo ndio wewe hutaki.
Si ni wake.
Na bro, si umwambie venye wewe unataka, yeye hataki kwenda na
Hiyo ndio hate. Si nilisema hate.
Nataka sikiza.
mtoto.
Anasema tufanye DNA baadaye, but my request aende na mtoto kwake, maana baba mtoto ako pale, alafu DNA ikifanywa, ukweli ikipatikana, mtoto ni hapa, baki hapo.
Nakuuliza, hata mzee akikuja kwa hiyo nyumba akute niko na mtoto.
Sasa aende tu na mtoto, atajua, atafurahi, atafurahi umemletea mtoto wake,
Wewe unajua rules and regulations za mzee kwa nyumba.
Mama
ataona ni mtoto.
Wewe lazima ni
mwambie maneno, wacha kuenda, mwambie maneno atosheke huyu.
Ah, sikiza, sikiza, sikiza,
huyu ni kama ana sijui, simuelewi, ni kama ameharibika kichwa.
sikiza, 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 sikiza.
Hayuko sawa huyu, nimemwambia mumpeleke pale Mathare afanyiwe nini?
Ona, si unataka tufanye DNA? Si tufanye DNA na mtoto ya mtoto?
Kwani tunafanya na wewe? Yes, si watafanya wewe, Karo na mzee wangu.
Si ni yes. Basi ndio maana nasema enda na mtoto.
Ni kweli ndiye isemekane kama ni wako ama na kama ni wenyu mkiwa wawili mtajua kama ni kukatana katikati mtakanisa.
Si ulipigiwa simu ukakuja? Si ulipigiwa simu? Si ulipigiwa simu?
Mimi sijui wangu wako.
Angalia. Ah, wewe si ulipigiwa simu ukakuja? Ulikuja kufanya nini?
Yes na sisi lazima nikuje ni we.
Uchukue mtoto.
Sisi alikuwa ananiambia nikuje nisikize vile maneno nimesikia na nikaweka nikasikia kwa akili yangu.
Mtoto wewe chukua mtoto ende naye. Hapana.
So I don't want that nonsense you are telling me.
Mama mwambie.
Chukua.
Please, kijana wangu, usifanye nikose heshima.
Take huyo sasa ni mtoto wako.
Najua mimi hata kukuchapa naweza kukuchapa.
Ah, sikiza, hata afadhali unichape lakini uchukue mtoto.
Unajua utanilazimisha nichukue mtoto.
Unipige lakini enda na mtoto.
Mtoto kama tumezaa na wewe, utaniambia nichukue mtoto.
Maana sasa mzee wako, imagine mzee wako, mzee ni mzee wako.
Unajua unakosea heshima. Unakosea heshima. Kuninya, chukua mtoto.
Sikiza, mzee wako ndiye amekosea heshima.
Na unaniambia nichukue mtoto aje? Yes, sikatai. Sikatai na sigiri.
Ndiye amekosea.
Ni juu ni mtu mzima.
Eh.
Amekosea makosa ni si ni yeye ni mtu mzima.
Sasa si umpelekee?
Ako uhai.
Si umpelekee mali yake?
Ako uhai.
Si umpelekee mali yake?
Excuse me. Nitampelekea aje? Uko na mkono,
Ananiachia kwa nini? Kwa nini ananiachia?
uko na migurudumu hii yako, uko na kila kitu.
Ona.
Kichwa umejaza kichwa akili. Sasa fanya hivi.
Mama mtoto amekimbia, hayuko hapo.
Chukua mtoto wako.
Mwenye alimpea mtoto hapatikani. Nimepata mwenye simepata mke wake, si ni wewe?
So nikuwe yeye. Haijalishi ni mimi ni bibi yake, mpendwa wake.
Si ubebe mtoto.
Na tutawasana na yeye, tutawasanishwa na kifo.
Eh. Muulize.
Na ndio nimekuuliza na simkani na utakuta nikimchukia.
Muulize. Aya, muulize. Ende muulize huyu mtoto ni wa nani?
Ni mpenzi wangu nampenda.
Muulize mtoto ni wa nani? Ehe, sikatai.
But kile ni kitu nataka kukuambia ya kwamba usike hivi na masikio. Shika hivi masikio hivi unisikize.
Eh.
Mtoto uchukue mtoto ni wako, nitajua ni wa mzee wangu DNA ikitoka.
Chukua. Uenda nayo. Kuja enda na mama yako ndio huyu mwingine.
Asi, unaita mjukuu wangu mtoto mama yangu, mama yake.
Si wewe sasa mjukuu hapana, haiwezi kuwa mjukuu. Sasa huyu si si ule, si ule ni kama hapana.
Anajua mimi, ananijua mimi kama source.
Sasa huyu ni kama huyu ni kama wewe ni mama yake mwingine.
Alafu wewe what's wrong with ni nini? Wewe ndio nimekwambia, ndio nimekwambia kichwa umejaza kwa mwili lakini hauna akili.
Wewe ni mama sasa. Si ni baba moja? Sikiza. Sikiza. Yule amezaa na Karo, si ndio bwanako? Unaenda wapi?
Ebu rudi, ebu rudi, ebu rudi kijana.
Unaenda wapi na mtoto ndio huyu? Unaachia nani mtoto?
Unajua nini, wacha nikwambie.
Ah ah, unaachia nani?
Unajua ulinijua through Karo, ni kweli?
Unaachia nani? Sikiza, unamwachia nani?
Kama auntie ya Karo.
Pelekea baba yake tafadhali.
Kama auntie ya Karo.
Shida ni nini?
Una heshima?
Shida yako ni nini? Kukubali tu na maneno kuishe.
Hai. Sasa huyu hana la huyu anaambiangwa na nini?
Ona, si ukubali tu. Ah.
Unataka uambiwe na nini ndio usikie?
Mama ndio huyu. Eh.
Enda kwa baba mama. Baba.
Listen, chukua mtoto.
Kuja hapa.
Ah.
Kuja hapa uchukue mtoto.
Sikiza, sikiza mama, siwezi huyu mtoto unajua kimefanyika na ni bwana wako.
Wewe sikiza nikwambie.
Bwana wako afanye tabia alafu unambembeleza.
Hata kama amefanya tabia.
Sikiza, sikiza, wewe ndio utaenda naye.
Unanishikaje?
Wewe na unanishikaje?
Unajua mimi ni mama mkwe.
Na mbona unanishika? Wacha koti yangu. Eh, wachilia koti yangu.
Ni kwa sababu unatupa baraka wewe.
Wachilia koti yangu. Ah, situpi. Nakupatia, situpi, napatia wewe baraka.
Chukua mtoto.
Si umesema ni baraka nakupatia.
Unanipatia baraka. Hizi si baraka zenye unafaa unipatie.
Hey, sasa
Hebu chukua mtoto.
mimi ndio baraka.
Mulizana Karo.
Mimi ndio naona baraka kwangu.
Wewe ndio ulimpeleka maternity. Nilikuwepo.
Sasa huyu.
Haya, sasa I aunt.
Ah.
Mimi nasimamanga kando nisikie.
Mimi nimechoka bwana.
Nimechoka na mambo yao.
Nimechoka na mambo yao mimi.
Haya, sasa unatuletea mzee ama utuletee
Mzee nitamleta. Angoje.
Venye ulikuwa umesema
Mzee nitamleta.
Toto.
utamleta lunch huko.
Nitamleta na nitamwambia juu ananipenda. Nitamwambia my dear, twende nikupeleke lunch.
Eh, atoke akuje.
Atoke akuje.
So akifika hapa ndo ajipate kwa kuja nikutengenezee maneno sasa ndani.
Nenda mkae na bibi yako muongee vizuri.
Kuja nikutengenezee maneno.
Wewe ona, sikiza.
Eh. Toto, unataka kwenda na huyu ama huyu?
Kama
Unaenda na baba ama na
Anataka
Alafu anajua baba ako wapi? Si mnaona? Si mnaona?
Unajua ni kwa nini?
Mtoto anajua.
Anaona baba yake anamrusamisa.
Huyu mtoto ni mwerevu, mtu anajua kenye kinaendelea.
Ndio, ngoja. Mtoto anasema hivyo sababu anaona baba anamrusamisa.
Nini? Mtoto ni anajua amesikia nikitaja babake hako hapa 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 hapa.
Sasa atapenda nani? Eh?
Amesikia baba ako hapa.
Kusikia nini?
Si umesikia? Baba ako wapi? Alafu chukua mtoto. Tumemaliza hiyo maneno. Mtoto ameamua.
Hebu beba mtoto wako. Kijana wewe, usifanye nikularue.
Mtoto ameamua.
Usifanye nikularue tafadhali.
Ah, uliza mtoto tena mara mtoto nimemwekelea.
Tafadhali, tafadhali kwa heshima.
Uliza mara nyingine tena.
Baba ako wapi? Baba ni mgani?
Si ni huyu?
Ah, usimuulize.
Eh.
Wacha
Baba ni mgani? Baba ako wapi? Bro.
Na ngoja nataka kuona na nani? Muulize hiyo.
Haya, unataka kwenda na baba ama na mama?
Mama ama susu.
Wazi muulize huyu ama uko wewe.
Unataka kwenda na baba ama shosho?
Good. That is. That is.
Nyinyi unamlazimisha. Huyu mtoto amesikia tu.
Sikumlazimisha, ameulizwa mara ngapi?
Huyu mtoto amesikia tu ukisema baba yake, baba yake ako nje.
Huyu mtoto alianza kuuliza saa ngapi?
Anajua.
Ameulizwa mara ngapi mzee kijana?
Ah, mimi nimechoka bwana sasa.
Umechoka sababu nayo hiyo akili yako imechoka. Si nini mimi wacha nikwambie.
Listen. Ona, fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi.
Hmm?
Ah, wewe ona. Chukua mtoto.
We, nimekwambia mimi chunga sana.
Ona.
Umeenda sasa mama.
Mimi nimeenda na usinifuate sababu nitakugonga wewe. Usinifuate.
Kwa hivyo unajua. Na kama hujui mwambie.
Director ameenda. Sasa hivyo ndo unaendanga. Na huyu mtu si alikuwa tu mpole. Director zoom yeye mpaka akienda. Huyu mtu si alikuwa tu mpole bro.
Ai, mimi bwana.
Si alikuwa tu mpole akiongea kwa simu. Kumbe hivyo ndo anarusha tu mikono. Na hivyo ndio ameenda kabisa. Sasa hapa ni kubaya. Nani? Beba mtoto wako. Beba mtoto. Hivyo ndo umeachiwa toto.
Unajua acha nikwambie.
Itabidi tuende na baba.
Unajua acha nikwambie. Unajua
Mimi nimefanya nini? Mimi sasa chukua nani kuja kwa baba.
nani? Nani?
Enda kuja kwa baba.
Shida mbona?
Kuja kwa baba. Kuja kwa baba. Tufanye aje? Kuja kwa baba. Nani toto kuja? Toto kuja.
Mimi sina habari sasa vile unaniuliza hiyo maswali ndugu yangu.
Eh. Sasa tufanye aje?
Mimi
Tufanye aje?
sasa unaniuliza tufanye aje? Unaniuliza tufanye aje? Na unaona.
Sasa itabidi umerudi na mtoto. Mimi sina option nyingine. Nikurudi na mtoto nani?
Unajua naweza kuachia hata wewe.
Sasa mimi unaniachia wa nini? Eh?
Nimechoka na nyinyi wote sasa sababu sasa acha nikuulize hata wewe unaona.
Sasa tumefanya aje pastor? We tufungue tu jaji.
Hii iko sawa?
According to you.
Hii iko sawa? Sasa ona, ona, ona.
Mimi nimefanya. Toto kuja ukae na baba yako hapa, kaa hapa, kuja ukaa hapa.
Ona, ona. Ndio nguo ndio nilikuwa nimeleta.
Na hata nguo zenyewe kwani nguo kidogo aje?
Nguo hizi nguo ni smart, zingine ni zimenunua nimeweka.
Zenyewe
Hizi ni zenye ananunuliwanga na huyo.
sasa ulikuwa umebeba tu nguo kidogo.
Acha zikae na wewe, unaweza enda nazo.
Nani? Wacha kuniweka manani ya ziko.
Unaweza enda nazo ndugu yangu.
Toto. Na, lakini si vizuri uzungushe mtoto hivi. Sasa
Si vizuri unatulia leo nilete mtoto aende na mama ya Karo. Si wewe hata ndio umewacha wamekimbia.
ilikuwa hivyo. Sasa tufanye aje?
Tufanye aje? Tufanye aje na unaona vile nimeteseka mpaka saa hii, huyu mtoto anafaa aende.
Sasa bro, na hii mambo si uyapeleke tu venye nafaa, uyapeleke tu, muite ango, muite nani. Wewe unaona hii mambo utamaliza kwa uzuri.
Wanasema lazima DNA.
So umerudi na yeye tena. Pastor nakuhurumia.
Shida ziishi.
Pastor. Pastor, malizia kwa kamera kama uko na kitu ya kuongea, mimi niende. Kama uko nitafute next time mkileta wageni.
Mimi hii mambo mimi imenishangaza kwa sababu wote wameniruka.
Malizia tu kwa kamera.
Angalie mtoto ndio huyu.
Sasa hata nyinyi mnaona mtoto ndio huyu. Mtoto bado narudi naye kwangu tu. Lakini haijaisha, mjue kwamba lazima DNA ifanywe. Anko lazima ajue hii maneno na bebe mtoto wake. Hiyo tutampatia mtoto wake anko, hiyo hakuna kesi mingi hapo. Si nini tu sitaki kumharibia heshima ati nibebe mtoto paka kwake. Lakini ukweli ni kwa mtoto wake atapelekewa tu, hata mtoto wake atapata. Wa DNA itafanywa na najua ukweli iko. Kwa hiyo mimi sina shaka na sina hofu na hilo, ila tu nimeona ni mbaya sana jinsi huyo dada amefanya hiyo mambo kuwa ngumu hivyo. Na wacha tuachie hapo, tuongoje tuone kama itakuwa possibility huyo jamaa patikane, huyo anko. In case akipatikana na Karo naye apatikane, apimwe, afanyiwe DNA pia mtoto, basi hapo ndio najua ukweli itapatikana na tupeleke basi mtoto kwa huyo jamaa. So mimi itabidi nirudi na mtoto vile umesema.
Si eti vile nimesema.
Sasa nitafanya nini? Nikuachie?
Si eti vile nimesema.
Nifanye nini? Na ndio hao wamekimbia. Wewe angalia vile yule mama hata vile amenihangaisha. Unaona bibi huyu mjamaa anataka kunipiga. Wewe hujui kenye imefanyika. Unajua mwanamke yote ukuwa na kitu inaitwa wivu. Sawa? So huyu mama vile ameact anaonyesha wivu bibi bwana yake anafanya mpango wa kando hii Sasa anaona hata nipige kwa niaba ya Karo.
nje. Hapo ndio sasa kuko.
Yaani anaona hata nipige mimi ni kama anapiga Ndio unaona hiyo mangumi hiyo na makofi ananikimbisha nazo.
Karo.
Sasa shida iko hapo.
Sasa
wewe ukiona sasa, unajua mimi najua ndio hapa nimeona shida, lakini kwa ile nyumba yake sasa ndio kuna shida.
So wewe umeamua tu kwenda na mtoto.
Wache niende na mtoto.
Waite anko.
Waite anko, sio tu waite anko.
Ama waite na Natasha.
Mama huyu amesema yeye atatafuta bwana yake amlete. Na mimi nataka mama ya Karo amesema atatafuta Karo. Sawa? Si wanaletwa? Sasa DNA ikifanywa, kwanza ndio mzuri, ndio mzuri. DNA ikishafanywa, mama wa Karo atashuhudia na bibi ya huyo mjomba atashuhudia Karo na huyo mjomba wakipewa mtoto.
Hivyo ndio iko.
Na waende naye wakitaka.
So vita bado ziko.
Vita ni mrefu kwa sababu unaona sasa, unaona ukiangalia vile wanaongea, hata sasa mtu akutafuta Karo hakuna.
Sasa
wananiambia utafuta wenyewe utuambie umewapata sasa.
Sasa 48 hours.
Lakini bibi amesema atatafuta bwana yake.
So 48 hours zako kumaanisha zimeharibika.
Hazifanyi kazi sahi. Hazina maana hapo sasa. Maana sasa simuona vile ameniruka.
Sasa wewe 48 hours.
Haina kazi.
Ulikuwa unaweza 48 hours.
Unajua nilikuwa ndani nimpe 48 hours. Nimpe leo na kesho. Si unaona? Alikuwa ameleta huyo jamaa. Juu mimi najua anajua penye huyo jamaa ako.
So 48 hours zako
haina kazi sasa, ni kama tu.
Sasa hiyo
48 hours sasa ni mimi ndio nimepewa, sasa narudisha mtoto.
Hiyo 48 hours imerudi kwako.
Sasa iko kwangu, yani ning'ang'ane nitafute huyo Karo, mama yake atapatikana na ni mjomba huyo jamaa, sasa huyo bibi atamleta. Ndio na nitafute hiyo DNA.
Aya, sasa swali langu nataka nikuulize. So sasa unawapea muda upi tena?
Muda Sasa ni mimi ndio nimejipea muda.
ama ni siku ngapi?
Sasa ni mimi ndio nitakutafuta. Kwa
mambo yakiwa
sasa mimi ikiwa tayari nikijipanga nipate Karo, lazima nibembeleze Karo sasa arudi. Afanye nini? Apimwe DNA ya Karo na huyu mtoto. Ilete ukweli?
Ilete ukweli.
Alafu mjomba akitaka zaidi apimue Karo mimba yenye ako nayo tena ni sawa?
Ni sawa.
Mimi hiyo sitaki kujua sana. Lakini ukweli kenye naniuma sasa mimi nimerudishiwa mzigo. Nimerudishiwa mpira. Sasa mimi nifanye hiyo DNA.
Na mambo yako ni mengi bro. Ay, ay, ay.
Sasa wewe unaona aje?
Sasa tufanye hivi bro. Wacha wewe, wacha mimi ndakusaidia. Ukitaka mambo yaende vizuri tafuta Natasha.
Na vile Natasha.
Tafuta Natasha, mimi nimekuibia tu, tafuta Natasha, alafu venye mama amesema alete bibi yake. Tusanitize Bwana yake, tusanitize bwana yake na Natasha.
Alete bwana yake.
Tukipata hawa wawili utapata go ahead. Si ukweli itakuwa imejulikana. Sasa hapo uko na right ya kufanya chochote.
Kwa hivyo mama alete bwana.
Bwana.
Naye dada huyu mama ya Karo anatafuta dada ya Amulete.
na Natasha. Amlete.
Ndio mambo ikuwe mzuri.
Na hata ungeambia huyu mwingine anti useme Natasha ndiye aliconnect hii mambo.
Si nimemwambia.
Ungemwambia Natasha, anajuana na Natasha.
Aelewi. Ananipeleka mbio.
Alete Natasha.
Nimemwambia ni Natasha dada huyu ndiye anafanya hii kazi.
So mtu atasave hii kesi Natasha.
Ni Yeye ndiye atasema yenyewe ni mimi nimekuwa nikifanya hiki.
Ni Natasha ndiye atasave hii kesi.
Mimi siongei mengi. Nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Director, tuko sawa? Manze, whichever time you have been watching at Kito Smart KE TV, if you have learned something, manze, huyu itabidi tu amerudi na mtoto. Weka vitu za mtoto basi, weka.
Weka hapa. Weka hapa.
Haya, mlikuja tu, amka. Amka, chukua na baba yako. Mlikuja tu, hatuwezi kataa. So mmerudi nyumbani tena.
Ai. Lakini bwana, hata wewe angalie mzuri.
Sasa Hii deal yako ilikuwa ni kama kuapply loan kwa hizi app zinasemanga tu apply.
Hata angalia mzuri. Hiyo ukora hii.
Unaweka details zote zako na wanakunyima loan.
Naona tena time hiyo yako yote. 2 hours ukijaza details.
So wewe hii ndio Hii ndio ilikuwa plan yako ya 48 hours. Manze, whichever time manze, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tumekuwa hapa, acha tuone venye. Mimi nawatafutia Natasha. Natasha ata bring the angle. Natasha akiwa hapa, mimi nimekuambia kila kitu kitakuwa fiti. Bring Natasha. Mimi nimesema asante. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki na zaidi. Tupatane next time. Bye bye.